Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu ya Jumapili hii, Jumapili ya 18 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 6 mstari wa 24 hadi wa 35. Ni Injili inayohusu mkate wa uhai. Wale watu walimkuta Yesu ng'ambo ya pili ya ziwa, walimuuliza, Mwalimu, ulifika lini hapa? Yesu akajibu, kweli nawaambieni, mnanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikishughulikie chakula kiharibikacho, kishughulikieni chakula kidumucho kwa ajili ya uhai wa milele. Mwana mtu ambaye Baba amemthibitisha atawapeni chakula hicho. Wao wakamuuliza, tufanye nini ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawajibu, hii ndiyo kazi anayotaka Mungu muifanye, kumwamini yule aliyemtuma. Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uhai. Anayekuja kwangu hataona njaa, anayeamini hataona kiu kamwe. Ndugu zangu katika Kristo, Jumapili iliyopita tuliona ishara au muujiza aliofanya Yesu wa kulisha watu wengi, wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Na katika Jumapili hii ambayo basi Jumapili inayofuata tunaonyeshwa nini kilichofuata baada ya tukio hilo. Inaonekana watu wengi walianza kumfuata Yesu. Walipoanza kumfuata Yesu, Yesu aligundua hamfuati kwa sababu ya kusikiliza neno, hawamfuati kwa sababu labda anatoa ushauri mzuri. Wanamfuata kwa sababu wanataka tu kula mikate waliokula au wanataka tu kushibishwa. Mfano huu, ndugu zangu katika Kristo, unatukumbusha sisi sote katika maisha yetu ya kila siku. Wakati mwingine pia tuna tabia hizo za kumfuata mtu sio kwa sababu za kiutu, ni kwa sababu tutafaidi chochote kutoka kwake. Tunamfuata mtu fulani kwa sababu najua tukienda kwake nitakula. Namfuata mtu fulani kwa sababu najua nikienda kwake atanisaidia hiki na hiki. Lakini pindi akifilisika, akiwa maskini, siendi tena kwake. Kipindi akiwa hana uwezo wa kunipa tena alikuwa ananipa mwanzoni, na kuwa siendi tena kwake. Swali ambalo anamuuliza Yesu hapa, anamwambia, Bwana, umefika lini hapa? Yesu anagundua mara moja. Na wazo lao kuu sio kujua amefika lini pale. Jua kama aliendelea tena kuwapa watu mikate kwa sababu watu walikula mikate wakashiba. Na Yesu anawaambia, najua kabisa walichokuwa na wazo mioyoni mwao. Mmekuja hapa sio kwa sababu ya kunisikiliza, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Lakini hangaikieni mikate ambayo haiishi, au hangaikieni chakula kisichoisha. Hapo basi ndio walao wanauliza swali jingine walao la kudadisi ambalo linasaidia pia. Tufanye kazi zipi ambazo zinaweza kumpendeza Mungu? Na anawaambia kazi pekee mnaweza kuifanya ya kumpendeza Mungu ni kumwamini yule aliyetumwa na Mungu. Katika mafundisho yake, mashauri yake na kila lile ambalo anatuelekeza kuyaamini na kuyafuata. Tukiamini na kuyafuata, mkate hautakosekana mezani kwetu. Tukiishi vizuri yale mambo yote ambayo Yesu Kristo alifundisha tuyaishi, daima hatutakuwa na njaa, hatutakuwa na kiu kamwe. Lakini shinda tunapata njaa, tunapata kiu kwa sababu hatuishi zile tunu alizotuachia Yesu. Hatuishi mafundisho ya Yesu, wala hatuyaamini na hatuyaishi. Kwa hiyo tunakuwa tuna njaa, tunakuwa tuna kiu, kiu ya haki, kiu ya mapendo, kiu ya amani, kiu ya furaha. Tuna njaa ya amani, njaa ya mapendo, njaa ya msamaha, njaa ya kila kitu ambacho tungelimwamini Yesu, tungalimfuasa Yesu kama ipasavyo, tungalitii yote haya ambayo alituelekeza, tusingalikuwa na njaa na kiu ya mambo hayo. Yesu anawaambia vizuri kabisa, mnapaswa kuhangaikia kile chakula kisichoisha. Yaani ukihangaikia kwa mfano upendo, ukihangaikia upendo, ukaweza kupenda na ukajisikia kupendwa, hiyo ni chakula kinachoshibisha, sio leo tu, milele. Ukihangaikia swala la kujitambua, kuomba msamaha kwa unyenyekevu au kusamea na kukosea, ni jambo ambalo litakufanya uwe na amani ya ndani, sio leo tu kwa pamoja, itakuwa kwa milele. Ukiwa na amani ya pekee, ukiwa ni mtu ambaye unapatana, mtu kukaa na magomvi na chuki na mambo ya visasi, unakuwa unapata hiyo amani inayodumu milele. Hiyo ndio unapaswa kuomba.
Ukiomba tu mkate wa kula hivi kesho umeisha, utasikia tena njaa na utasikia kiu tena. Lakini unamlaje Kristo? Unampokeaje Kristo? Sio katika tu Ekaristi Takatifu unaposhiriki ibada ya misa takatifu. Hapana, ni katika kuyameza yale yote aliyoyafundisha yanayotufanya tuishi kikamilifu kama binadamu, yanayotufanya tuishi ubinadamu wetu, yanayotufanya tuishi utu. Tungesema kwa maneno mengine ni kujaribu kuishi utu zaidi kama Yesu alivyofundisha, kuwajali wengine, kuwaheshimu wengine, kutumikia, kuwapenda, kusamehe, kupatanisha, kuwa mvumilivu, kuwa mnyenyekevu. Mambo yote ambayo Yesu alitufundisha ndio mkate tunaomisi katika maisha yetu. Na pindi utakaopata huu mkate, tukiweza kuula huu mkate, tunakuwa na uzima wa milele. Tunakuwa na uzima wa milele. Jambo jingine ambalo ndugu zangu wa Kristo, kama nilivyosema mwanzoni, ni kujitahidi katika mahusiano yetu. Tusiwe na mahusiano na watu kwa sababu tu wametupa kitu fulani au kitu fulani. Huo urafiki sio mzuri unaojengeka juu ya vitu. Urafiki wa kweli ni ule unaojengeka juu ya upendo wa kweli, juu ya mshikamano wa kweli, juu ya kujitolea, juu ya kuheshimiana, juu ya kujaliana, juu ya kunyenyekeana, juu ya kutumikiana. Kuna watu mfano ukuta mtu anatoa ofa, ukienda anakupa ofa ya bia moja kila siku, ukienda anakupa ofa siku akiishiwa, mpaka anapokupa ofa kila siku ni rafiki yako, unamtetea na kila kitu. Siku akiishiwa akiwa hana bia, akija kwako hata unamkwepa, hutaki kumuona, unaona kama vile sio mtu ambaye ulikuwa unamfahamu. Hii ni mbaya, ni mbaya. Yesu hapendi hilo. Tusiwe na urafiki ambao sio asilia, tusiwe na urafiki ambao unategemea vitu, ni urafiki ambao haudumu. Yesu anataka tunapomfuata mtu fulani ambao tuna mahusiano naye, tumfuate kwa sababu ya yale mambo ambayo ni ya msingi yaliyochimbika kwenye utu na sio kwenye vitu. Hebu tujaribu kubadilika. Tunajua tuna shida mbalimbali, tunakosa vitu mbalimbali, na wakati mwingine tunalazimika labda kumpenda fulani kwa sababu au kumfuata fulani kwa sababu anatupa hivyo vitu. Tujaribu kwenda zaidi mbele zaidi ya hivyo vitu. Hata kama anaanza basi kwa kukupa vitu, basi baadaye urafiki wako ujengeke zaidi kwenye utu wa ule mtu, sio kwenye vitu anavyokupa. Yesu anatufundisha stadi za maisha, jinsi gani tunapaswa kuishi maisha yetu ya kila siku, na kwa mafundisho haya ni wajibu wetu kila mmoja wetu kubadili staili yake ya maisha. Ni kama kusema katika ule msemo ambao anasema, badala ya kunipa samaki nifundishe kuvua samaki. Yesu baada ya kutoa samaki sasa anawafundisha wale wanaofuata kuvua samaki. Anatufundisha wewe na mimi kuvua samaki. Hapendi kila siku tuende tu tuombe samaki, tuombe samaki, lakini tujifunze na sisi kuzivua. Basi ndio hivyo tunaalikwa katika maisha yetu ya kila siku na wale tunaishi nao, watoto wetu na nini, tuwafundishe kuvua samaki na sio kuwapa samaki tu kila mara unawapa. Siku ukiacha kuwapa, utaona kabisa hawatakufuata na utagundua kwamba upendo wao kwako haukuwa kweli. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Chakula cha